Exodus, stand still. Why? For the Egyptians that you are seeing today, you shall see them no more. Ama wale wa Misri wanaowakimbiza, wewe simama jinsi ulivyosimama, maana hautawaona tena milele. Am I making sense? Somebody is to watch what I'm trying to say. Yeah. Pigia Yesu makofi na inasema namna gani mwalimu?
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa
Sasa unaona the bondage and the predicaments, mapiro na masaibu zile wanazopitia. Miaka 7 you are under the captive. Sasa kama hautaokoka, kama hautakubali kuokoka, maana nimekufunza gospel ya wokovu na deliverance, yale madhabahu ya kwenu yatawakulia kwa mfuko kama jugu, kama Absalomu kijana wa Daudi, utakuwa unagongwa na jiwe lililo mfukoni, yaani ukaitaona mundu wakuivo, maana ni madhabahu ya hapo kwenu inakukula miaka 7, na maana ilikufunza deliverance, ilikufunza jinsi ya kupigana. Unapata utaki kupokea neema hiyo, inakuombea leo na ile authority ile Mungu ameweka kwa baba yako, kila madhabahu iliyokatalia kwenu leo uende upate imeng'olewa. Nilipeanaga siku 3 hapa. Nani akienda akapanda kichupa kimechomoka kutoka. Wewe nakuambiaga vitu zingine unaona ni kama wanawaka valuku na nzu. Mimi sikia yangi kwa akavaluku na nzu. Nakuelezanga vile Mungu wa haya madhabahu, Mungu wako ana uwezo wa kufanya. Sema amen. Hivyo yana inakuteja na mwingara. Ndio na ndio naambianga watu wa Mosi. Watu wa Mosi ni watu wa nyumbani. Ninawaambianga ningalitaka kuwasaidia wangaliachana na madhara udogo dogo. Lakini wakaona mwana akatuko. Lazima ukaikwati bali ngulu kwa ndo kautenda. Yule adimoni kakwatwa ngulu. Yo, wewe ukipata pesa pata maringo. Yuti kanuka pesa na utembea undu unatembea ginde ukidhirisha mambo. Unabadilishana mambo hata wao wanajua kuna Mungu. Sema amen. Hivyo na wewe tena. Ukibarikiwa kama mtu aliyefanya nini? Aliyebarikiwa mami. Kweli. Ukiona Mungu kaa kama mtu, si kila wakati basi kwa waite tu hapana. Ukibarikiwa wakati mwingine badilisha mambo. Wakuangalia wajue huyu jamaa, huyu mdada sio mahali nilipomwacha. Na nitakapokung'olea yale madhabahu yanaowakula, yanaowamaliza, yanapoangusha, chochote kilichokamatwa kwa anga chako kitakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako itakwenda kubadilika. Am I talking? Akaliona makasiza Maria. Hatuwezi tukakaa hivyo, maana mchanga unapita. Nilikwambiaga wakati mwingine Apostle Musili alitupa ushuhuda wa jamaa mwingine wa kule Western. Alienda alipatanga opportunity akaenda Amerika. Kumbe hakuambia nguo yake na watu nyumbani, aliendanga akiwa amejificha. Akaenda airport vizuri, akapanda gari, akapanda ndege, akainuka juu, akaenda. Akiwa kwa ndege, ango yake akamtoa kiatu kimoja akamfichia, bila kuambia witchcraft is real. Ndege kule kwani Western. Hapa kunaitwa aje kule side yako ni Western. Huko wanarogana bila nguo. Inaomba leo baada ya leo ikiisha unipigie simu wiki moja uniambie kuna kimama na mzee wamekamatwa bila nguo. Sema amen. Maana mimi niko na hiyo mafuta ya kukamata watu bila nguo.
Na hii usiende ukieleza watu, hiyo ni siri yetu hapa kanisani. Sema amen. Wakikamata waambie tu pengine walienda masaa mabaya watu wakiwa wameamka. Sema amen. Wengine nitakwambia utawakamata kwa biashara zako. Mimi nimepewa hiyo mamlaka ya kuongea vitu zinafanyika kwa anga. Sema amen. Maana lazima nipambane na madhabahu. Wale mlikuwa Tuesday, mlionana kale kamsichana kalikuja kalikuwa kamefungwa hapa, kalikuwa na wenda wazimu. Bwana asifiwe sana. Maana sisi tunajijuaga kudili na mapepo na mashetani na wazimu. Hapa hauwezi kuja ukiwa umefungwa kamba na kuja na kamba. Sema not me. Kwani tunaabudu Mungu wa aina gani? Huyu hawezi akaachilia watoto akawafungua. Ninajua hii ni pepo na itakapokuwa imeondoka nitakwambia pepo imeondoka kama karamakaria ruko za masaila. Ambia mwenzako hiyo tutamtafsiria shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa jamaa akaondoka kutoka Western akiwa chini, hapo wakachukua kiatu moja. Wewe kwangu na chao. Hapo waanza chao. Meta wangu. Na acho za Western kwake. Aliingia kwa nyumba. Nakwambia tu story si ya Kabalu. Nakwambia nini? Hapo walimtoa kiatu na akaingia kwa nyumba. Aliingia kwa nyumba akamwona ndio huyo. Akamnyang'anya kiatu. Kasema kwake weka bisiende kene. Ngetongulia kisungu ngokene na kisungu bebana. Uketa kisungu kuyula na sungu. My name is Augustus. I come from Kenya. And this is very first time to be here in the United Kingdom. And I can assure you, I'm going to work with you. Very humble guy. Kazee kakiongea kizungu kwa roho kiatu kakatolewa ora. Mmoja niache. Mimi nikikwambia nitakufunza mambo ulimwengu wa roho. Alipotolewa kiatu, alipofika airport, wakati wa kupokewa. Mimi nakwambia story ukweli, hiyo ya Kabunuwasi. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa sasa anatolewa, akiangalia hata ingine kiatu kimoja kweli, akatafuta akapata kuna viatu ngapi? Wazungu wakimreceive wakaangalia jamaa anatoka na kiatu moja. Asio msiwa basi sasa siku moja pastor kuje hivi. Bwana asifiwe sana. Niambie kama utanisikiza ama utakuwa unaangalia. Tuongee tu kweli, si ni kweli? Alikujanga hivyo. Niletee yangu kijana, alikujanga hivyo. Akisalimia wazungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Sasa alipokuwa anafika, wazungu wakasema, "Who has permitted this madman to come from Kenya? Are you okay? You are right?" Akamwambia, "Yeah, I'm in my senses, I'm okay. I just lost my shoe while I was on my way." Ai, wazungu akasema, "No, no, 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 no. This man, let us deport him back to Kenya. He must be insane. There must be problem with this guy." Ano ila ni ulokana bano ni ugani zila kisunguka ngolo kwa kaponde sikika. Tena kuang'oa mashetani na kizungu. Ikishindikana nitayang'oa na Kiswahili. Pili kwa sauti chomoka. Ndio Mungu cha sungu. Angemea toeni sadaka tuvunje madhabahu ya wazungu. Sema amen. Sasa jamaa, but this is the true story. Baadaye wakamrudisha, wakamwambia arudi kwa maana akili ya ku na jamaa ako very upstairs smart, akili iko sawa, lakini ile kiatu kimefanya nini? Kimeng'olewa. Akakuja akatolewa na ndege hapa Kenya, akarudishwa, akapita akapitia kanisani, akaeleza mtume hapo. Mtume akamwambia, wewe enda nyumbani, utapata kiatu yako, tuache tuombe tu, utaona Mungu ukifika nyumbani. Ai kama tiakiti akiti siangu wakwete wakwete Ngwata akwete kabanga nakekia kinasa na vest, akwenganga na ile miswaki ile ya kidekani. Asubuhi hapo elika akule kamwana kaoka, yaani kijana umekuja sasa, angu amevalia kinasa ndio ameamuka na ndio jamaa akamuuliza, angu nikitoka wapi? Akamwambia kamwana tabasi yangu kumala uliba, yaani ambianga watu ukitoka, ukienda ambianga wazee ukuje utawazekeo. Sasa akashangaa, kwani angu unaongelelea nini? Leo kana mabuzi ndio za chavi cha kubaya na vitabu yangu hivi. Yaani uchukue kiatu yako pale na ukiendanga uambiange wazee kama unaenda. Mungu yangu ni wangu ngone kiatu chako. Akamwambia wewe enda uchukue kiatu. Akiangalia akapata yeye kiatu ndio ilitoleangwa kwa ndege. Leo nikikwambia madhabahu na uchawi ziko, ninajua vile wanaoparitiki, lakini leo hii tutawawekea, yaani kuna anga fulani tutawawekea, wakijaribu kutoa kiatu chako watakufa wenyewe, watapigana vita wenyewe. Ndio vile nataka nisaidie washiriki wangu, niwawekee anga fulani, wawe mashetani hawawezi wakapita. Ndio unaona mimi sienda ila amani. Ukiulizwa wale pasa controversial utaambiwa mmoja ni Apostle Edwin. Wale hawajielewi, wale wanakuringi vitu hawajielewi. Maana nitakupitisha juu ya mafuta, nitakufanyia kila sarakasi mpaka ni make sure maisha yako imesimama. Sema amen. Kila basi wiki muwe mnatengeneza hayo msiki.